E bana, tutakuwa tunakumbuka usajili ambao ulifanyika dirisha dogo ndani ya Simba Sport Club ambapo waliweza kumsajili winga wa kulia Perfect Chikwende mara baada ya kualiza Simba Sport Club ilipokuwa inacheza na FC Platinum. Perfect Chikwende alikuwa gumzo sana mara baada ya kufanya yale aliyoyafanya kwa kufunga Simba, lakini Simba wakaona sio kesi, ili kuboresha kikosi chao basi wakaamua kufanya bonge moja la usajili na ilithibitishwa hilo na alisajiliwa. Lakini usajili ambao ulifanyika, Perfect Chikwende hakuwa na uwezo wa kucheza michuano ya kimataifa ndani ya Simba Sport Club, badala yake alikuwa na uwezo wa kucheza ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Tumepata kumshuhudia katika michezo michache, lakini amekuwa sio chaguo la mwalimu na ule ubora wake ambao alikuwa nao kule FC Platinum basi umekuwa ukififia kutokana na yeye kuto kuchezeshwa kwa namna moja ama nyingine. Basi kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV na mimi Sports Lady Rehema Hamisi, nitakusogezea story ambayo inahusiana na usajili. Kama ambavyo tunajua basi tunaelekea kufunguliwa kwa dirisha kubwa la usajili ambapo vilabu mbalimbali ikiwemo Simba pamoja na Yanga wataenda kusajili wachezaji mbalimbali ili kuweza kuboresha vikosi vyao kuelekea katika msimu wa 2021 2022. Basi imesemekana kwamba Yanga wanawania saini ya mchezaji huyo kutokea nchini Zimbabwe. Basi namzungumzia Perfect Chikwende ambaye ni mali ya Simba mpaka sasa hivi, na habari ambazo zimetufikia ndani ya Dream Online TV zimetuthibitishia kwamba Perfect Chikwende kwa sasa hivi hayupo tena nchini Tanzania, na inasemekana kwamba hatarajii tena kurudi ndani ya Simba Sport Club, na hiyo imekuwa verify asilimia 100. Kwa lugha rahisi basi, kama wananchi vile wanamtaka wanaweza kumchukua, basi tushuhudie kuona kwamba ndani ya usajili huo, je, Yanga watafanikiwa kulamba saini ya winga huyu hatari wa upande wa kulia Perfect Chikwende? Hakuna anayefahamu, lakini ni bonge moja la mchezaji ambaye ameacha gumzo sana. Wadau mbalimbali walikuwa na yao ya kusema. Anaitwa George Faisal anasema kwamba ulisikia wapi au kisa pale kwenye haya bana. Huyu mwingine anasema kwamba mzee una uhakika na hizi nyuzi, lakini huyu mwingine anasema kwamba ana miaka 2 ndani ya Simba Sport Club. Na endapo tu kwamba Yanga watataka kumnunua basi hatakuwa mchezaji huru, badala yake basi Simba itatangaza dau kama tu wapo tayari kumuuza, na kama tu GSM kupitia ndani ya klabu ya Yanga wataweza kufikia dau, basi wana uwezekano wa kuweza kumnunua mchezaji huyo kutokea ndani ya Simba Sport Club aliyetokea FC Platinum, ambayo klabu hiyo ilitolewa na Simba Sport Club hatua ya makundi kwa kuchapwa magoli 4 ndani ya ardhi ya Tanzania katika uwanja wa Mkapa. Lakini huyu hapa anasema kwamba yeye anasema tu mara pa unasikia Jumatano amecheza na Dodoma Jiji FC, itakuwaje? Hizo ni habari ambazo hazijathibitishwa, lakini zikithibitika basi tutaendelea kukuletea update zote kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Nikukumbushe tu kwamba Azam Sports Federation Cup zinaendelea. Siku ya kesho atashuka dimbani Yanga pamoja na Mwadui, lakini kesho kutwa Simba Sport Club atashuka kukipiga dhidi ya Dodoma Jiji, ikiwa basi ni kuelekea nusu fainali ya michuano hiyo. Je, Simba Sport Club wataendelea kuchukua kombe hilo kama ambavyo amelichukua mara mbili mfululizo? Tutapata tu kushuhudia, lakini nikukumbushe tu pia Simba na Yanga hawataweza kukutana ndani ya nusu fainali, badala yake labda tu ikiwa ni bahati kwa upande wao kuweza kukutana katika fainali ya Azam Sports Federation Cup. Endelea kuifuatilia Dream Online TV, usisahau tu kusubscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe, utaibonyeza mara moja then itakujia kengele. Ile kengele pia unatakiwa ubonyeze mara moja ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu tu pale ambapo tunaziweka. Tufuatilie kupitia Instagram at Dream Online TV, cheki na mimi on Instagram at Ray_Kavishe, lakini Facebook pia utanikuta kwa jina hilo hilo la Ray Kavishe. Endelea kutufuatilia, uwe na wakati mwema.